Na mamilioni ya Wakenya leo wameweza kuadhimisha sikukuu kwa namna yake, huku wengi wa wakazi wa Nairobi wakikita kambi katika bustani ya Uhuru ambayo sasa imegeuka kuwa eneo mbadala la wanaokosa nafasi ya kusafiri kuelekea mashambani. Wengine hata hivyo hawakupata nafasi ya kusherehekea na walikita kambi katika maeneo yao ya biashara licha ya kukosa wanunuzi.
Umati wa watu waliofurika katika bustani ya Uhuru, maelfu ya wenyeji wa kaunti ya Nairobi waliokosa kusafiri wakitumia fursa hiyo kujitumbuiza. Familia, marafiki wakipata fursa ya kuendesha mashua na kupanda farasi. Watoto nao wasiachwe nyuma, kwani walichorwa na kuendesha magari ya kipekee na kufurahia sikukuu ya Krismasi. Hali inayoashiria namna bustani ya Uhuru imegeuka na kuwa eneo bora kwa wenyeji wa Nairobi wanaokosa furaha ya kuelekea mashambani kusherehekea.
Na feel nimesherekea zaidi kwa sababu hapa hivi zile pesa nimetumia nimeminimize, nimejaribu kuminimize ile budget yangu, lakini bado nimesherekea poa.
Hali sawia ilishuhudiwa eneo mkabala la Luna Park, ambapo mamia walipanga foleni kupata fursa ya kujivinjari, wadogo kwa wakubwa, wakishiriki vyakula vya aina yake na kufurahia pamoja.
Watu wamejitokeza zaidi, si kama mwaka jana. Mwaka jana kulikuwa na shida ya ile mambo ya uchaguzi, lakini hata ukiona watu wote nyuso wamefurahia.
Lakini hali haikuwa sawa kwa wachuuzi hawa katika eneo la Ngara. Kwao hawakuwa na sababu ya kusherehekea, kwani hali ya uchumi imezorota kulingana nao.
Wakati huo kuna kuanga nimeenda, lakini wakati huu ni kunoma. Ndio inabidi sasa tukae huku.
Katika kaunti ya Mombasa, Wakenya walifurika katika ufuo wa bahari wakibarizi na kufurahia wakati huu wa kipekee wa kuungana kwa pamoja kwa sherehe ya Krismasi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,